Kwenye chuo chetu hiki cha Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT, labda nifafanue mambo makubwa mawili, labda matatu. La kwanza, mmeona kwamba pale kuna kama kiwanda cha kujifunzia, teaching factory, ambacho bado kinaendelea kutekelezwa. Sisi wengine tuliingia wizarani, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka jana. Kati ya maelekezo ya kwanza tuliyotoa ni kuhakikisha kwamba taasisi hii inaenda TRA, inaangalia bidhaa ambazo tunaziagiza kutoka nje, vipuri kwa ajili ya bajaji labda na magari, alafu tuangalie ni kipi ambacho tunakizalisha hapa. Tukitengeneza mfumo wa kukizalisha, baadaye tu spin off ili viwanda viweze kuzalisha humu ndani kama sehemu ya kuhamishia teknolojia kutoka nje kuingia ndani. Bahati nzuri wenzetu wamefanya kazi hiyo, wameanzisha kile kituo ambacho mmeenda kutembelea, wameainisha vipuri vya bajaji na vingine vya magari kama FUSO ambavyo wameanza kuvifabricate kwa kuchukua takataka ambazo za aina ya plastiki, kuzisaga na kuzibadilisha na kuunda vipuri ambavyo nafahamu baada ya kuongea na watumiaji vinafanya vizuri sana. Kwa hiyo pale kazi inaendelea. Tulikuwa tunaamini kwamba mwezi wa 12 tutaweza kuzindua rasmi, lakini kuna mambo kadhaa ya kumalizia ikiwa ni pamoja na kumalizana na TBS pamoja na swala la environment na kila kitu. Tukishamaliza hapo tutazingatia vitu viwili. Kuna kuwa na teaching factory, yani kiwanda cha kufundishia, hilo jambo moja. Lakini vile vile tukiweza kuzalisha kwa namna ambayo inaweza ikauzika kibiashara, wana kampuni tanzu ambayo itatoka na kuzalisha kama kampuni, sio kama chuo, kuzalisha na kuuza kama mradi wa chuo, halafu itakuwa na ripoti kwenye baraza la chuo moja kwa moja. Kwa hiyo tunavyoona ni kwamba huenda sasa tukaanza kuzalisha vipuri hivi hapa nchini. Hilo jambo moja la kwanza, na nizingatie, nisisitize, hatuzungumzii tu teaching factory kufundishia watu katika viwanda, lakini tunazungumzia uzalishaji hasa commercial production katika viwanda nje ya chuo kwa kampuni tanzu inayomilikiwa na chuo. Vile vile kutoa fursa kwa wafanyabiashara binafsi ambao wanataka kuchukua ubunifu huu kwenda kubiasharisha kwa kulipa baadhi ya malipo hapa chuoni, waende wakafanya biashara na kutengeneza faida. Hilo la kwanza. La pili kubwa ambalo ningependa kulizungumzia ni lile ambalo mwenyekiti wa baraza hapa amelizungumzia, ku-internationalize elimu tunayoitoa hapa, kuifanya kimataifa na shindani. Tungependa makampuni yanapotaka kuajiri yapiganie kupata watu waliotoka katika taasisi hii. Hatua moja kubwa ambayo imefanyika hapa kwenye chuo hiki kubwa na nzuri sana ni kuingia mkataba na chuo kimoja China ambacho ni taasisi kama hii, ili wanafunzi watakaoingia hapa watasoma mwaka mmoja, baada hapo wataenda China miaka miwili, alafu akirudi hapa mwaka mmoja watakuwa na elimu ya miaka 4, watapata shahada ya hapa. Lakini kule China miaka 2 watapata diploma. Sasa hii initiative imesukumwa sana na kampuni ya Group 6 ambayo inafanya construction work, civil work hapa nchini na nje ya nchi kwa sehemu kubwa, na wenyewe walikuwa wanaona umuhimu wa kufanya utaratibu ili kupata watu wahitimu ambao kwa kweli na wao wanaweza kawaajiri. Wametuhakikishia kila mtu atakayepitia katika programu hii akitoka atapiganiwa na makampuni ya Kichina ambayo anajenga majengo, anajenga barabara hapa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa programu hii inaanza na wanafunzi wachache, wanafunzi 30 tu, lakini tunaweka bidii kuhakikisha kwamba itaongeza idadi ya wanafunzi ambao watakwenda kusoma kule, ili wakimaliza tu mara moja watapata ajira, na ajira yenyewe sio hapa nchini tu, waajiriwe mahali popote. Sasa mnafahamu mwelekeo wa rais wetu tangu achukue madaraka ya ukuu wa nchi, na hotuba zake za kwanza kabisa alianza kusisitiza kwamba elimu yetu iongeze practical skills, yani ujuzi wa kiutendaji. Kiswahili sanifu ni mafunzo ya amali, ili mtu atakapomaliza kusoma mara moja anaweza kaajiriwa na kuajirika na kuendelea na kazi zake. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wamefurahishwa na walichokiona hapa, wametupa ushauri wa mambo ambayo tutayazingatia, na sisi tunafurahi sana tutazingatia yale waliotuambia. Na ndugu waandishi wa habari, nataka kuhakikisha kwamba siku si nyingi tutapenda kualika tena mje muangalie hatua ambayo kile kiwanda kimefikiwa, na ningependa na mwenyekiti wetu yuko hapa, muda sio mrefu nione ile kampuni tanzu inaanza kuzalisha nje ya ile eneo hapa, kuuza hivi vipuri vya bajaji. Tunaagiza bajaji nyingi hapa, watu wanazitumia, basi walao izalishe ajira nyingine kwa uzalishaji wa vipuri na vipuri vya FUSO ambavyo nilivyoona wale walikuwa wanavinunua hapa, wanasema ni vizuri sana, wanaovifahamu wanakuja kuvichukua hapa moja kwa moja, lakini tufike mahali tunavizalisha commercially, tunauza ndani ya nchi, tunauza na nje ya nchi.